Wanaume wengi wa Kiafrika,
Sisi hao Afrika sasa.
Omba tu wakuheshimu,
Omba.
Tu wakuheshimu basi. Acha kusoma dini kama hamuogopi Mwenyezi Mungu, omba tu akuheshimu, kwa sababu anaweza kama amesoma dini ila hamuogopi Mwenyezi Mungu. Omba tu akuheshimu, kwa sababu unaweza ufuatilie mpaka ukafika mpaka Mina. Unaweza sema labda huyu mume wangu mimi nampa furaha yote, aweza kutoka kwenye furaha na akafanya vituko, wewe mwenyewe ukajiuliza, kwani huyu ana shida gani hasa? Kuna watu wana tabia za misituni, hata unamwangalia mke wake na yeye unamwangalia sema huyu kwani ana shida gani? Na mwanamume aweza kuwa amefunga ndoa na wewe hapo alipo, amefunga ndoa na wewe, akafika hoteli, wewe umeingia kuoga, yeye yuko baki anasubiri na yeye ende akaoga, akamtumia message msichana wake waloshindwana, akaambia wajua, huyu nimemuoa tu kwa sababu wazee wamenilazimisha. Huyu ndo mwanaume wa Kiafrika. Sasa mtu kama huyu ambaye anasema wewe kukuoa kwake wewe amelazimishwa na ndugu, utamfuatilia mpaka wapi? Hata umfuatilie, kadri utakavyomkamata ndivyo atakavyobadilisha. Kadri utakavyo, yani ukilijua hili mapema itakuwa nafuu kwako, na ukiweka amani katika nafsi yako kwamba huyu mtu aidha ameamua yeye mwenyewe kuacha au Mwenyezi Mungu amenifanyia hisani nisione, basi.